Mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba wameweka wazi kwamba licha ya kuwa na majina ya wachezaji ambao wanawahitaji katika msimu ujao, lakini kwa sasa wanaweka pembeni na kutokujishughulisha nayo ili kuweza kuimaliza ligi, mwisho wa siku pia waweze kutoa ubingwa na kutinga kunako klabu bingwa mashindano ya kimataifa, lakini pia kuweza kuongezea mkataba wachezaji walionao ndani, ndio mkakati walioweka. Karibu sana popote pale ulipo ukiwa unafuatilia moja kwa moja matangazo haya, basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, baada ya kutaka kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mabosi hao wamesema kuwa tayari wana orodha ya wachezaji ambao watawasajili kutokana nje na ndani ya Tanzania, lakini kwa kipindi hiki hawatajishughulisha nao, badala yake wanajipa muda kuwapatia ama kuwapitia kabla ya kuwapa mikataba ya kujiunga na timu hiyo. Kama ambavyo nilimsikiliza pia CEO, namzungumzia Senzo, alizungumza kwamba moja kati ya kitu ambacho atakifanya msimu huu, hata kama watasajili wachezaji wachache, lakini itakuwa ni katika moja kati ya usajili bora pia kuwahi kufanyika na Simba Sports Club. Miongoni mwa majina hayo ni mabeki wawili wa Mtibwa Sugar, Dickson Job na Kibwana Shomari, ambao wanatajwa na klabu hiyo ya kuwa mrithi wa nyota Shomari Kapombe na Ivory Coast Pascal Sejiwawa. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo amesema kuwa tayari wana orodha ya mastaa ambao wanawahitaji kikosini, lakini hawako tayari kwa sasa kuanza mchakato huo kutokana na muda wao kutokufika. Raia huyo wa Afrika ya Kusini ameongeza licha ya kwamba wana majina mengi, watafanya usajili maalum ambao utakuwa na lengo la kuziba nafasi wanazozihitaji. Tuna majina ya wachezaji ambao tunawataka kwa ajili ya msimu ujao, baada ya benchi la ufundi kuwasilisha ripoti yao nani na nani wanamhitaji, lakini kwa sasa pia hao wote tumewaacha kwa sababu huo sio muda wake. Pia kwenye orodha hiyo ndefu tutaangalia wale walio bora watakaokuja kuziba nafasi zile ambazo tunaona zina umuhimu wa kufanya hivyo. Ni moja kati ya maneno aliyazungumza CEO Senzo Mazingisa wakati akiaddress ama kuweka bayana pia kuhusiana na swala hili, ikiwa ni pamoja na jinsi na namna ambavyo wanajihakikishia na wamejipangaje pia, ikiwa ni moja kati ya mwendelezo pia wa taarifa mbalimbali kwa jinsi ambavyo hali inaendelea sasa hivi. Nimeona taarifa yao kuhusiana na siku ya Jumamosi, kuna jambo anaweza kaliweka bayana Simba kama Simba wenyewe. Itakuwa ni saa 7 na wameuliza, je, unaikumbuka ile saa 7 walikuwa wakiitumia kuwatambulishia wachezaji? Hiyo ni moja kati ya kitu pia ambacho unatakiwa kuangalia namna na jinsi ambavyo unaweza ukatumia njia mojawapo ikawa rahisi na nyepesi pia kuweza kufahamu kitakachosemwa. Kwa hiyo kutufuatilia pia katika mitandao yetu, lakini pia kupitia hapa Dream Online TV utaendelea kupata updates kibao kuhusiana na kile ambacho kitaendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya kile kitakachoendelea pale. Na moja ya mkakati mikubwa pia ni sisi kukujuza kuhusiana na kile ambacho wewe unataka kukifahamu na kitakachochukua nafasi, na tumejipanga vizuri sana kuweza kukufahamisha kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kitakuwa ni mustakabali wa siku hiyo ya Jumamosi. Mimi pia natamani kujua wanataka kufanya nini, wamejipangaje na wana hali gani actual, na mikakati yao ikoje, na wamefikia wapi mpaka sasa hivi, nini ambacho wanataka kukitangaza. Je, itakuwa ni kutangaza wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuongezea mikataba ama nini itakuwa nini ambacho watakizungumza? Tuko tayari pia kuweza kuyapokea maelekezo hayo, baada ya hapo kuyawasilisha kwako kama sehemu ya taarifa rasmi ya mlaji ambaye ni wewe ambaye unazipokea taarifa hizi moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali, ikiwa ni moja kati ya mkakati wetu mkubwa pia kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea. Wachezaji mbalimbali sasa hivi wanaendelea na mazoezi huku wakisubiri tamko rasmi la serikali kuhusu kuruhusu kuendelea kwa ligi moja kwa moja. Baada ya hapo itakuwa ni moja kati ya mtazamo na mkakati mkubwa sana ambao utakuwepo. Lakini katika majina hayo pia wamekuwa na jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ambalo ni moja kati ya jina pia ambalo limeendelea kutajwa kwamba litakuwa katika rada za Simba ama lipo katika rada za Simba kuweza kuchukuliwa, ambako Bakari Mwamnyeto nahodha wa klabu ya Coastal Union jina lake limekuwa Likileta vurugu kwenye upande wa usajili ambako inaelezwa kuwa msimu ujao atakipiga ndani ya klabu ya Simba. Habari zinasema kuwa ama zinaeleza kuwa dili lake la kuibukia ndani ya Young Africans limebuma mara baada ya beki huyo kuhitaji kupewa milioni 100 ili amwage saini ya mawino ndani ya klabu hiyo yenye maskani yake Jangwani. Mwamnyeto amekuwa kwenye ubora wake msimu huu ambako safu yake ya ulinzi ni miongoni mwa zile zilizofanya vizuri, ambako ameruhusu mabao 19 kwenye michezo 28 ikiwa ni nusu ya mchezo za ligi kuu Tanzania bara. Mbali na kuwa beki pia ana bao moja kibindoni kati ya michezo 27 ambayo kati ya mabao 27 yaliyofungwa na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo yenye ngome yake Tanga kule Mkwakwani. Mwamnyeto amesema kikubwa ninachokitazama ni maslahi yangu pamoja na nafasi ya kucheza ndani ya timu, sichagui kambi, popote nitacheza. Haya yalikuwa ni maneno yake kwa uchache wakati akimalizia kuhusiana na hili linaloendelea hivi sasa, na sote tukisubiri kuweza kuona kile kitakachoendelea, ikiwa ni pamoja na mchakato mzima wa yale yanayoendelea. Simba wakishinda mechi 5 kwao ligi imeisha. Sasa wana pointi 71, wakishinda mechi 5 tu watapata alama 15 na jumla atakuwa na alama 86 ambazo hazitofikiwa na klabu nyingine iwayo yoyote kwenye ligi kuu, kwa sababu ndo vinara na wana alama 71 kama nilivyokuambia, wamecheza michezo 28, wamesalia na michezo 10. Wanaofuatia ni Azam ambao wamecheza michezo 28, wana alama 54 ikiwa ni tofauti ya alama 17. Lakini pia wanaofuatia hapo chini ni Young Africans wenye alama 51 ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi ya yule anayeongoza pale kileleni. Kwa hiyo itahitajika maajabu makubwa sana kumzuia Simba kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kuweza kurejea na kupokea maelekezo namna ambavyo itaendeshwa, mikakati na tahadhari ambazo zitachukuliwa, nini ambacho watakifanya katika kuhakikisha kwamba wanafanya tahadhari ama inakuwa ni sehemu ya tahadhari pia kwenye mkakati wao mkubwa ambao utakuwa moja kati ya vitu ambavyo pia vinaangaliwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona uwezekano pia wa baadhi ya mambo kuweza kufanyika mapema, lakini pia baadhi ya usajili ukiwemo wachezaji ambao watakuwa wameafikiana nao kuweza kuwasajili watakavyoweza kuyafanya haya mapema zaidi, tofauti na hivi ambavyo tumekuwa tukishuhudia. Na moja kati ya mikakati hiyo pia tumeanza kuona taratibu baadhi ya wachezaji ambao wako ndani wakiendelea kuongezewa mikataba na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini pia kuhusiana na mchakato ambao unaendeshwa na Senzo Masingiza kama sehemu ya mtendaji mkuu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni moja ya mchakato ambao unaonekana kuendelea kuzaa matunda, ule ambao unaendelea kuongezea mkataba kwanza wachezaji walioko ndani. Baada ya hapo wataanza kuchukua nafasi sasa kuweza kusajili wale wachezaji ambao wanataka, na imetajwa kwamba ni wachezaji wasiopungua 4. Kwa hiyo sio idadi kubwa ya wachezaji ili kuweza kuziba nafasi mbalimbali ambazo watakuwa wanaona zinafaa kuweza kufanya hivyo katika mchakato wao mzima ambao wameamua kufanya. Na sisi tuko tayari kuweza kufuatilia na kuona kipi ambacho kitakuwa kinachukua nafasi katika mchakato huu mzima, lakini pia kuona kama hizi tetesi ama wale wachezaji wanaotajwa kuweza kutoka klabu hizi wanaweza wakafanikiwa kufanya hivyo. Hii ni moja kati ya kitu ambacho pia tunakitazama kwa kiasi kikubwa kama sehemu pia ya uchambuzi, maelezo, lakini pia kufikisha umma uweze kufahamu kiasi kikubwa tuko kwenye eneo gani, nini ambacho tunakiangalia. Simba wamekiri kwamba wana majina yote hayo ambayo yametajwa, wakitajwa baadhi ya wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Ame, yuko Dickson Job kutokea pale Mtibwa Sugar, yupo Kibwana Shomari na ambao wanatajwa kuja kuwa warithi wa upande wa Shomari Kapombe kuja kusaidizana naye kwa sababu ya kuonekana pia mtu kama yule anacheza katika nafasi hiyo ya upande wa Shomari Kapombe ameshindwa kufit katika nafasi hiyo, na anamzungumzia yule Kigoma Master ambaye amekuwa miongoni pia mwa watu ambao kwa kiasi kikubwa ameshindwa kufit kwenye nafasi hiyo na ushindani wake umekuwa ni mdogo wa namba dhidi ya Shomari. Mara zote hata ukisimamisha na Shomari ataendelea kubakia kuwa muhimu zaidi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo ameweza kusimama kwa kila kupambana katika nafasi yake hiyo kwa kiasi kikubwa. Yote kwa yote, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya wale wanaopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kama ni funga basi zimebakia chache sana Kuweza kuelekea katika siku ya sikukuu ya mwezi wa siku ya Eid al-Fitri na mwezi wa Ramadhan, nadhani endelea kukamilisha na kumaliza. Nadhani zimebakia siku kama mbili hivi kuweza kukamilisha zile 30 za mfungo ambazo zilikuwa zimefungwa na Waislamu wote ulimwenguni. Mungu aendelee kutuepusha na virusi vya corona, tuendelee kuomba lakini kuchukua tahadhari pia kwa kadiri ambavyo inakwenda. Siku ya Jumapili imetajwa kwamba ndo lile disco la taifa Dar es Salaam. Umejipangaje? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kuitangaza na kuaddress kwa wale walioondoka Dar es Salaam waweze kurejea kuendelea na shughuli zao mbalimbali, kufungua biashara zao. Baadhi itaruhusiwa kufunguliwa na mengine mbalimbali. Hakikisha unayaacha maoni yako hapa, mimi niko tayari kuweza kuyasoma. Jiandikishe hapo, baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeandikisha na kuweza kuandika moja kwa moja. Endelea kuwa nasi, kumbuka hii ni Dream Online TV na unatufuatilia pia ukiwa maeneo gani, unaweza ukasema pia.